Haleluya. Baada ya kukamata miguu anasema huyu ni mteswa. Unaelewa mteswa? Maanake kuna mabaya mengi yameingia kwenye maisha yake na kuleta uharibifu baada ya kukamatwa miguu. Lakini sio kwa jinsi ya kawaida unaweza ukauanisha matatizo ulionayo na miguu yako. Sio jambo la jepesi. Sio jambo jepesi, ni jambo gumu kidogo. Ni vigumu kuanisha maisha yako na miguu yako. Haleluya. Na ndio maana nakwambia hili ni jambo la rohoni. Kama utaanzia kutafsiri mwilini, utakosa kupata maana ya rohoni. Na ndio maana utaitazama miguu yako kama miguu ya kawaida. Lakini shetani anapoitazama miguu yako, anaitazama yuko tayari kupoteza jeshi, yuko tayari kupambana kwa juu chini ili akamate miguu yako. Haleluya. Angalia. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuteswa. Isingelikuwa miguu asingeteswa. Tuko pamoja? Isingelikuwa miguu asingepoteza fadhili za Bwana ndani yake. Angalia ule mstari wa 17. Katika shida ya moyo wangu unifadhili, unifanyie nafsi yangu, unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki yangu. Huyu mtu hajapata tu dhiki, eh? Hajapata ukame wa chakula na vitu ambavyo anavihitaji, lakini huyu mtu amepoteza vitu vya muhimu vya umiliki kwenye maisha yake. Anasema unifanyie nafasi. Manake nafasi ipotea. Unajua nafasi ni upana wa jambo. Haleluya. Kama ni mafanikio ni mengi, kama ni kiwanja ni kikubwa, kama ni nyumba ni kubwa. Sasa amepoteza baada ya kukamatwa miguu, amebanwa. Ulikuwa na biashara kubwa imekuwa ndogo. Ulikuwa na familia kubwa na shanga ghafla imekuwa ndogo. Ulikuwa na ndugu wengi ghafla na shanga kwa wachache. Ulikuwa na mashamba mengi ghafla inabaki kidogo. Ulikuwa na uwanja ghafla watu wamemega, imebaki nyumba yako peke yake. Haleluya. Haleluya. Lakini sio rahisi kuanza kuchanganya hiyo miguu na hao wanaomega shamba. Sio rahisi sana kuchanganya mateso unayoyapata yanayotokana na miguu yako. Haleluya. Adui amepata nafasi kwenye miguu, lakini madhara yamekuja kutokea kwenye maisha ya mtu. Ukiangalia somo hili kwa jinsi ya kawaida ni vigumu sana kuelewa. Lakini Mungu akikupa nafasi kwa jinsi ya rohoni, utaanza kuona miguu kwa upana tofauti na unavyoitazama sasa. Utaitazama miguu yako tofauti na unavyotazama sasa. Utaitazama tofauti. Sina uhakika kama huyu mwandishi angekuwa anajua kwamba wananasa miguu kabla, angeweza kunaswa miguu yake. Unanielewa? Kama angejua mapema kama wanatafuta miguu, angebaki wainasa, angepambana mpaka hiyo miguu aiweke salama. Lakini inawezekana yeye alikaa kwa jinsi ya mwili akaiona ni miguu ya kawaida ya kutembelea, ni miguu ya kuvalia viatu, ni miguu ya kutokea na viatu vipya na vya zamani, ni miguu ambayo unaweza ukaionyesha. Maana siku hizi miguu ni fashion, sio ndivyo wapendwa wangu? Kuna vikuku vinafungwa hadi kwenye miguu siku hizi. Kuna mapambo yanapambwa hadi kwenye miguu. Lakini hiyo miguu sio miguu ya kawaida. Kama miguu inaweza kubeba habari njema, miguu inaweza kutangaza habari ya mema. Maanake mtu akipigwa kwenye miguu hawezi kutangaza habari njema. Akipigwa kwenye miguu hawezi kuleta habari ya mema. Lakini Biblia ukiangalia kwa undani hapa kuna kitu amesema. Amesema miguu yao juu ya milima. Sasa unajiuliza, ameenda kwenye mlima, watu wanakaa kwenye milima? Hawakai kwenye milima. Anachozungumzia mlima unawakilisha maombi. Maanake mtu ambaye miguu yake iko salama, lakini huyu mtu amekaa kwenye nafasi ya maombi. Kwa naanza kuelewa kwamba kumbe miguu ikiathirika, ikipigwa, napigwa kwenye maombi. Ukipigwa kwenye maombi hakuna kinachoendelea. Lengo la shetani kutafuta miguu, anakutafuta wewe. Kama alikuwa anakutafuta wewe kupitia miguu, kwa hiyo wakati wote akipata miguu amepata maisha yako. Kumbuka somo letu, kichwa cha somo, uhusiano wa miguu na maisha yako. Uhusiano wa miguu na maisha yako. Uhusiano wa miguu yako na maisha yako.
Unaweza ukajikuta ghafla miguu yako naiona ya kawaida. Usipoitazama vizuri hili jambo, unaweza kukuta miguu yako hauwezi kuiombea. Unajua kuna watu ambao hawaombeagi miguu yao. Haleluya. Eh? Hata anapoenda kuomba juu yake haombi kwa ajili yake tu, lakini anaomba mwili wake uwe salama, anaomba miguu ili atembelee, haombi miguu ili awe salama kwenye maisha yake. Unasikia nilichokusema? Haombi miguu yake iwe sababu ya maisha yake kuwa salama, anaomba miguu yake iwe sababu ya kutembelea. Kwa nini Mungu hakukupa kwato? Alikupa miguu. Hivi unajua kuna tofauti ya kwato na miguu eh? Kwa nini Mungu hakukupa utembelee tumbo kama nyoka? Wapo wadudu wengi wanatembea namna hiyo, na wapo wanyama wengi hata baharini ambao wanakata nchi kavu, lakini wanatumia matumbo yao. Haleluya. Kwa nini wewe akupe miguu? Hivi umaifikiria hiyo miguu? Kwa nini hiyo miguu ina vidole na mikono yako ina vidole? Umaifikiria hiyo miguu kwa kina vizuri, ukaitazama kwa namna ya kawaida na ukaitazama kwa jinsi ya rohoni. Kwa sababu ukitazama kawaida utaona mguu wako kama ni mweupe utaona ni mweupe, kama ni mguu ni mweusi utaona mweusi. Na ukitazama kwa namna ya kawaida unaiona ni mguu ambayo ni ya kawaida kabisa, kana kwamba haina maana yoyote kwanza kushughulika nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mimi nimewahi pata hadithi, nimewahi kaa na wazee nikasikia hadithi za wazee. Ngoja nikusimulie kidogo hadithi za wazee. Nimekaa na babu zangu, nimekaa na watu wengi, watu wazima wenye miaka 100, wenye miaka zaidi. Moja kitu cha kwanza anachotoa, alikuwa anatoa tahadhari, anasema utapopita njia hii, utaporudi usipite tena njia hii. Unamuuliza kwa nini? Anasema usipite, usipite. Ukimuuliza, aambia haya sasa nikipita kitu gani nizingatie? Sema ukiona kuna kamba au kuna mchoro wote usikanyage mahali hapo wala usivuke. Umeisikia hizo hadithi? Hata kama kuna ng'ombe amefungwa amevuka njia, usiluke kamba ya ng'ombe wa mtu. Utamuuliza kwa nini? Maana zindiko kama ng'ombe ni madhabahu na ile kamba nayo ni madhabahu. Ngine hajanielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uje waulize kwa nini wanapotaka mali wakisema wanataka ng'ombe wanataka na kamba. Umesikia sema? Wakitaka ng'ombe wanataka na kamba. Ukisema sasa kamba, na anaposema kamba hasemi kamba peke yake, na mti wa kamba. Maana kamba na mti na ng'ombe ni kitu kimoja. Siku hizi vile vitu ambavyo vinaunganika pamoja, ukivigusa kamba umemgusa ng'ombe, ukigusa kile kitu ambacho kimeshikilia kamba umemgusa ng'ombe. Na ndio maana kuna ng'ombe kama uliwahi sikia ambao hawachungwi, hawafungwi kamba, hawana kamba na wanajichunga wenyewe. Na kuna ng'ombe wanachungwa kwa kamba. Ana uwezo wa kukata kamba lakini hawezi kukata kamba kwa sababu kamba iko sehemu ya maganda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifikiri ni jambo la kawaida. Siku moja nikajaribu kumbana kidogo, nikamuuliza sasa inawezekana ni kimti kimedondokea njiani. Anakwambia ukiona kimedondokea, jitahidi toa kisikate njia. Hebu pita njia iwe peke yake. Kuna vitu vya ajabu vinatokea njia panda usiku wanafanya. Kwa nini hao watu wasiende huko mashimoni, huko mapolini, hao washirikina wanaenda kufanyia njiani? Maana anatafuta watu wanaopita pale. Sio kwamba anatafuta njia panda, anatafuta watu. Ingekuwa swala la kutafuta njia, angeenda kutafuta tena. Wanatafuta njia ambazo watu wengi wanapita. Njia panda. Hawezi kwenda kwenye njia ambazo watu hawapiti. Wanatafuta njia ambazo watu wanapita. Kwa hiyo utaanza kuelewa kwa nini Biblia inaturudisha huyu mwandishi. Inawezekana Mungu angempa nafasi ya kuficha maarifa tusingeyaona, lakini kwa neema ya Mungu akaamua kuyaachilia tuweze kuyaona. Natamani mtu aanze kujenga mtazamo mwingine juu ya miguu yake. Asiutazame mguu kama mguu, asiutazame mguu kama mguu, autazame zaidi ya mguu. Na ndio maana ukiuliza watu wakianza kumsifia mtu, Wataanzia kwenye mguu, sio usoni, sio kichwani. Kwa tunaujua mwendo wake, eh? Wanaanza kusifia mwendo badala ya mwili, miguu. Lakini kwa sababu nakusimulia tu hadithi, tunaweza tukakusaidia kufungua macho kidogo. Haleluya. Inawezekana uwaisikia, mimi nimewahi ambiwa kwamba unajua usikanyage shamba la fulani, ni mshirikina. Usijaribu hata kukanyaga, usipite hata kwenye nyumba yake. Hata wakati mwingine tulizuiliwa kucheza kwenye nyumba ya mshirikina. Wewe hujawahi sikia hiyo? Kwa nini hataki nisikanyage? Maanake nikikanyaga kuna kitu nitanasa miguu yangu. Haleluya. Ananizuia nisikanyage kwenye shamba. Hajasema niibe, hajasema nisiibe, amesema nisiibe nini? Nisikanyage. Manake nikikanyaga, kila mahali adui anapojijengea anatega mitego ya kunasa miguu ya mtu. Tuko pamoja? Na ndio maana utakuta kama Mungu maipata neema anakuambia ombea njia, ombea njia fulani, ombea mtaa, ombea njia. Kwa nini anasema tuombee njia? Manake ndani ya njia kuna mitego iliyotegwa kunasa hatua za watu ili kuharibu maisha ya mtu. Ajabu namna hii. Haleluya. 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 Twende kidogo, tusogee kidogo kwenye ile Zaburi ya 57 mstari wa 6. Tubaki kwenye miguu hapo hapo kwa sababu leo najenga msingi na baadaye tutapata nafasi ya kuomba kidogo. Nafasi ya kuomba kidogo. Zaburi ya 57 mstari wa 6. Anasema, wameweka wavu ili kuninasa miguu. Wameweka wavu ili kuninasa miguu. Zaburi ya 57 mstari wa 6. Nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo mbele yangu, wametundika ndani, wametumbukia ndani yangu. Wamechimba shimo mbele yangu. Manake wanajaribu kujua njia anazopita, wanajaribu kujua kila analofanya. Tutapoendelea kwenye somo letu, tutaendelea kuona njia ambazo adui anaweza kanasa miguu yako kwa kutumia hii njia kawaida tu. Hii wengine anachukua, anaweza katoa vumbi ulipotembea, Wengine anaweza kaweka kitu kakanyaga. Ziko njia nyingi ambazo anaweza kanesa miguu yako, na kisha nasa miguu yako, nini kinatokea? Moja ya jambo litalotokea kubwa kwako nini? Ni maisha yako kuanza kuharibika. Lakini sio kila mara maisha yanapoharibika, unaweza ukagundua kama ni miguu. Haleluya. Mungu amenipa nafasi kwenye miguu siku ya leo, kwanza hili somo ili kutusaidia. Maana inawezekana kuna mahali ambapo tunapigana kila mahali, lakini kifungo kama hujakigusa chenyewe hauwezi kufunguliwa na hicho kifungo. Kumbuka, maombi ni ufunguo. Maombi nini? Sasa huwezi kufungua sebuleni ufunguo wa chumbani, wala huwezi kufungua geti ufunguo wa jikoni. Kwa kila unapofungua ufunguo ni lazima ufanane na kufuli. Tunaelewana? Kwa maombi ni lazima yawe sahihi kwenye kile unachokiombea. Na ndio maana watu wengi wanashangaa. Ana Mungu alimponya Jezi jambo jingine, anashangaa ghafla tena anakuja Mungu kumponya tena jambo jingine, kwa sababu shetani anaposhikilia anashikilia uhalali kwenye kila kitu. Kwa anaposhikilia kitu na kila kitu kina agano lake. Kwa anapokamata kwenye hilo jambo, usitegemee atakamata yote. Hili ina agano lake. Kama utaligusa sawa sawa na agano lake, uwe na uhakika kabisa hilo tatizo litatoka. Unajua kwa nini? Kwa sababu maombi unayotumia sio ufunguo wa hilo tatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukianza kuangalia kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye maisha yetu ya kawaida, tunaweza tukawa tunakumbana na matatizo mengi, lakini ni ngumu sana kujua vyanzo vya matatizo. Lakini pia Tunapotaka kutoka kwenye matatizo, ni lazima tujue vyanzo vya matatizo. Kama hatutahitaji kujua vyanzo vya matatizo, hatuwezi kutoka kwenye matatizo. Haijalishi tunatamani kutoka kiasi gani. Na ndio maana ukiangalia huyu kwenye Zaburi tuliyoanza nayo, anasema wamenasa miguu yangu kwenye wavu, wamenasa, wamenasa. Kwa baada ya kunasa maisha yakaanza kuharibika. Anapoendelea kuomba kwa Mungu, inawezekana Mungu ndipo akamwambia miguu, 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 miguu. Ngoja nikuongezee kitu kingine kwenye ile Zaburi ya 55. Nikuongezee kitu kingine. Unapambana na uchumi. Yeye haingii kupambana na uchumi wako. Yeye anapambana, ameshika miguu yako. Kwa hiyo kwenye uchumi kula tukikemea leo, ndio maana unakuta hali leo inakuwa shwari, kesho sio shwari. Si ndivyo ilivyo wapendwa wangu? Yaani unaomba leo, Mungu, Mungu, Mungu nisaidie. Unakuta kwa kweli hali inakuwa kanapungua hapo kidogo, baada ya siku mbili hako tena. Kwamba nashindwa kuomba, na wengine wanasema si nashindwa kuomba, tatizo nini? Sio tatizo kuomba, tatizo ni miguu yako imekamatwa. Haleluya. Haleluya. Lakini ngoja nikusogeze kidogo. Ngoja nikusogeze kidogo. Leo tupitie pia kile kitabu cha Zaburi ya 33. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33. 73, sio 33, 73, sorry. 73, sio 33. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Mstari wa tatu na wa pili na watano. Wa pili na watatu. Zaburi ya 73 mstari wa pili na watatu. Biblia inasema, nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotea, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wakosaji, ya wasio haki, hali ya amani ya wasio haki. Tuko pamoja eh? Nisomee kitabu cha Methali sura ya 19 mstari wa pili. Methali 19 ule mstari wa pili. Sio vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa. Anayefanya haraka kutumia miguu yake lazima dhambi atende. Anayefanya haraka kutumia miguu yake ni lazima atende nini? Ndio maana sio vizuri mtu akose maarifa nafsi yake. Akikosa maarifa ndani yake, ghafla kuna kitu kinazaliwa ndani yake. Shetani ana uwezo wa kutumia miguu yako ili wewe utende dhambi. Wapendwa wangu, wale ambao miguu yao inawasha kabisa, miguu haikai nyumbani. Akiwa kwenye ofisi anakia anazungukia ofisi za wenzake siku nzima, na wengine wakuta kwenye ofisi yake hakai, anakaa kwenye ofisi za wengine. Miguu inakimbia, yaani ana habari za ofisi za watu wengine, wala sio habari ya ofisi yake. Na unaweza ukaliona ni jambo la kawaida. Haleluya. Maana utaingia pale unatokea pale. Ukikaa utafikiri kwenye chini ya nyayo kuna, yaani unawasha, unatamani kutembea. Unaona kama kamtata, kama mtani mkubwa, unaona Kama ni kadogo hivi, ni kama ungeongeza na kamtaa kengine. Ukikaa ofisini hajaja mteja dakika 2, dakika 5 ushaondoka tayari, uko mtaa wa 6. Ofisini hajaja mtu, hajaja mteja au mtu wa kuhudumiwa, dakika 3 chache uko ofisi ya 7. Angalia, Biblia inasema lengo la shetani anaitumia miguu ili watu wakose. Haleluya. Afanye haraka kwa kutumia miguu yake, atatenda dhambi, lazima atanaswa. Nachotaka kuzungumza ni kwamba kama miguu yetu ikinaswa au isipodhibitiwa, shetani anaweza akaitumia miguu yetu kwa ajili ya kuangamiza watu wengine na kutuangamiza wenyewe. Lakini wapendwa wangu, kuna zile dhambi rudia tena karudia tena, rudia tena karudia tena. Jana umetenda dhambi, kesho natubu, kesho kutwa natenda dhambi tena. Haleluya. Asubuhi unaingia kwenye tobo, naambia Mungu asante kwa kuniamsha, nataka niishi leo vizuri kabisa kitakatifu. Ukifika mchana ushatenda dhambi nyingi tu. Hizi ni njia unatakiwa uanze kufahamu. Leo najenga msingi. Haleluya. Uanze kufahamu namna shetani anavyoweza kutumia miguu yako kwa ajili ya kuhakikisha unatenda dhambi. Na ndio maana mtu kama atakuwa na haraka ya kutembea ni lazima awe na haraka ya kusema. Na mtu anayesema sana hakosi kukosea. Haleluya. Alafu wanaosema sana haraka ni waongo. Haleluya. Kwa sababu yanatoka hata ya moyoni, yakiisha yote inakuwa tatizo. Huo wanaga siri. Anatoa siri zote. Alafu anatoa siri hata mwenyewe akumbuka kama ametoa siri. Unajua? Sio tu ana haraka, lakini kama anaweza katoa vyote vya moyoni, anaweza kule ndani kukaa hakuna kitu. Sasa anapohitaji kutoa kingine, kusema kingine, baada ya kutoa point atatoa pointless. Sisi maisha unakuta ulijipanga, ulijipangilia vizuri kule ndani, nitasema kile, lakini haraka za miguu yako na haraka za kinywa chako unasema yote hata ambayo hukutakiwa kusema. Ghafla ya maisha yote imefika muda wa kusema unaotakiwa kusema hauna, unatafuta uongo. Hauwezi kukosa uongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, umesikiliza. Kama utaweza kuzuia miguu yako, utajihadhari kwenye miguu yako, utajihadhari kutenda dhambi. Kama utakosea kwenye miguu, hautaacha kutenda dhambi, mpendwa wangu. Yaani ni ngumu sana kujilinda na dhambi, ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana. Sio ngumu, wewe ndio mgumu. Kuna kitu cha miguu unahitaji kushughulikia. Na ndio maana usitamani kwenda ambako huna faida. Unakuta unatembea tu, hakuna faida yoyote unatembea. Unajamani kufanya vitu ambao unaenda tu kumsalimia mtu. Umeacha kazi unaenda kumsalimia mtu. Uko mtaa wa 7. Umeacha nyumba yako. Unaenda kupata nini? Biblia inaniambia Mungu ni Mungu anayetufundisha kupata faida. Haleluya. Siwezi kutoka mimi nikaenda sehemu pasipo kuwa na kazi maalum. No, siwezi. Hata kama ninakupenda kiasi gani, siwezi. Sawa. Nikija ujue kuna kazi nimekuja. Na ndio maana ninapotaka kuja, sio tu nabeba miguu yangu nakuja, ni lazima mbingu ziseme wakati umefika. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna mambo mengi shetani akitaka kuharibu kwenye maisha yako anatumia miguu. Mwingine hajanielewa. Haleluya. Wale wapendwa wangu wa kukwazika haraka wapo? Wakisikia maneno mabaya kidogo wamekwazika. Si wengi. Si wengi. Anasikiliza. Shetani akishagundua udhaifu wako una moyo mwepesi wa karatasi ambao kidogo umekwazika, kidogo umekwazika, ukisikia baya umekwazika, siku zote utakuwa unasikia maneno mabaya. Watu wanaokuja atakwambia zuri ili umsikilize vizuri. Unapotega vizuri siku analeta neno gumu kwako la kukuumiza. Umejiuliza ni kwa nini? Au watu utafikiri wote wametoka baba mmoja, utafikiri wameongozana. Kila unakutana na kuna wengine wamefika mahali anasema kila ninayekutana naonekana wote ni wabaya. Na wamefika mahali wanawachukia watu wote, hata ambao hawajawaambia maneno mabaya, kwa sababu kila anayekutana naye anamwambia maneno mabaya. Haleluya.
Unajua kwa nini? Kwa sababu shetani amejua wewe ni mbovu wa moyo, sawa? Kwa hiyo anahakikisha unasikia habari mbaya. Nisikize vizuri mpendo wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Unakumbuka la kwanza nimekwambiaje? Mtu anayekwazika na maneno mabaya, shetani hajawahi mnyima maneno mabaya.